Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika mkate wa kidole. Huu ni mkate ambao kwamba ni rahisi sana kutengeneza na ni mkate mtamu sana na laini sana. Kama mnavyoona mkate ni laini. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uweze kuyafahamu mapishi haya vizuri. Kwa hiyo kwanza kabisa utatayarisha sufuria yako ya kuokea ama ya kubekia kwa kuipaka siagi, kisha utaiweka pembeni. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano vikombe viwili, sukari kijiko kimoja cha mezani, chumvi kijiko kimoja cha chai, baking powder kijiko nusu cha chai. Pia utaweka hamira kijiko kimoja cha chai, yai moja, na pia utaweka siagi kijiko kimoja cha mezani. Kisha utamalizia kwa kuweka tui zito kama vikombe viwili hivi, lakini utaweka kikombe kimoja kwanza na uchanganye vizuri. Kisha baada ya kuchanganya kwa muda utakuja uongezee tui lililobakia, na huu mkate unakuwa mzuri zaidi ikiwa utapata nazi vizuri. Kwa hiyo usiunyime nazi mkate wako, hakikisha tui lako ni zito zito. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako vizuri kama hivi, na uhakikishe huu mchanganyiko wako ama huu unga wako sio mgumu sana, lakini pia sio laini sana. Ukiwa mgumu sana basi mkate wako utakuwa mgumu, na pia ukiwa laini sana, yani mkate wako utakuwa laini kupitiliza kiasi cha kumomonyoka vile mpaka ikawa haushikiki vizuri. Kwa hiyo kisha utakuja uweke mchanganyiko wako kwenye sufuria kama hivi. Kama mnavyoona unga sio laini sana, lakini pia si mgumu sana. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako kwenye sufuria kama hivyo, na baada ya kuuweka vizuri na kuutandaza vizuri utaufunika, uwache uumuke. Uumuke kwa kama saa moja hivi ama mpaka uumuke vizuri. Utauangalia, ikiwa ushaumuka basi utaendelea na step nyingine. Kwa hiyo utafunika unga wako kama hivi na uweke pembeni mpaka uumuke. Kama mnavyoona unga umeumuka, kwa hiyo utaufunua na uweke kwenye oven na ubake ama uoke kwa kama moto wa 200 degrees Celsius hivi kwa kama dakika 20 ama mpaka kwa kama dakika 15 hivi mpaka dakika 20. Usiuache mkate wako ukakaa motoni sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo mkate uko tayari. Na kabla ya kuutoa mkate wako kwenye sufuria, hakikisha kwanza unauacha kwenye sufuria, unaufunika pale pale kwenye sufuria kwa kama dakika 10 hivi, kisha ndo uutoe. Kama mnavyoona mkate uko laini sana na huu mkate ni mtamu sana. Unaweza ukapaka Blue Band kwenye mkate huu na ukaandaa kwa chai ya rangi au chai ya maziwa. Kama mlivyojionea, mapishi haya ni rahisi sana kupika na hayahitaji mambo mengi, mahitaji yake ni ya kawaida sana. Lakini pia sijafahamu ni kwa nini mkate huu ukaitwa mkate wa kidole. Kama unajibu hilo ama unadhania ni kwa nini, basi tuambie kwenye comment section. Asanteni sana na kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mkate wa ufuta, na huu mkate ni sawa na ule mkate wa kidole. Kama umeyatizama mapishi hayo ama kama hujayatizama, basi unaweza ukabonyeza hiyo link hapo kwenye description box ili uweze kuona mapishi ya mkate wa kidole. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano vikombe vitatu, chumvi, baking powder, sukari. Msijali haya mahitaji mnaweza mkayapata kwenye description box. Pia utaweka hamira, pia utaweka bata. Mimi nimetumia bata, lakini unaweza ukaweka margarine. Pia utaweka yai, utaweka yai moja na utaanza kuweka tui kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Na uhakikishe tui lako ni zito zito ili huu mkate utokee nazi vizuri. Mkate huu unakuwa mzuri kama unatokea, yani nazi inashika vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuweka tui lako huku ukiendelea kuchanganya, na uhakikishe hauwi mgumu sana wala hauwi pia mwepesi sana. Mtauona ule uzito unaohitajika kwa mkate huu. Kwa hiyo kama mnavyoona unatakiwa uwe hivi, utaufunika na uache uumuke kwa kama saa moja hivi, yani uumuke vizuri kabisa. Na baada ya mkate wako kuumuka, utauchanganya tena kama hivi. Kisha kwenye maji utaweka chumvi na ukoroge vizuri haya maji ambayo kwamba tutayanyunyizia kwenye chuma cha kupikia mkate huu. Kwa hiyo utaweka chuma motoni unyunyizie maji. Hiki ni chuma maalum cha kupikia mkate wa ufuta, yani chuma ambacho kinashika chini. Usitumie chuma yani non-stick. Kwa hiyo utaweka Ule unga wako na uutandaze vizuri kama hivi, na uhakikishe mkate wako hauwi mwembamba sana ukawa kama papuri vile, unaufanya mnene mnene. Kwa hiyo utautandaza vizuri, kisha utanyunyizia ufuta juu, na mimi napenda ufuta mwingi sana, kwa hiyo nitaweka ufuta wa kutosha. Na kama nilivyotangulia kusema, mkate huu ni mapishi yake ni sawa na mkate wa kidole, tofauti ni kuwa huu tunaweka ufuta na pia huu tunauchoma kwenye chuma kama hivi, lakini ule mkate wa kidole unakuwa unabekiwa kama keki, yani unaweka unga moja kwa moja unabeka. Kwa hiyo baada ya kuupika chini kwa muda kidogo kama sekunde 30 hivi, utaanza kugeuza juu kama hivi, yani uinamishe kwenye moto mpaka ushike rangi nzuri. Na baada ya hapo mkate uko tayari. Kwa hiyo ukishaupua kwenye moto utaupaka siagi juu kama hivyo, utaupaka siagi kisha utautoa kwenye chuma. Kama mnavyoona mkate umeiva vizuri kabisa, na huu mkate ni mtamu sana. Yani katika mapishi ambayo kwamba nayapenda basi ni mkate huu. Kwa hiyo utautoa kwenye chuma, na kama mnavyoona mkate uko tayari. Nitaukata ndani ili tuuone uko vipi ndani. Kama mnavyoona ni laini, na huu mkate una harufu nzuri sana kwa ajili ya ile nazi. Na ile ladha yake na mkate wa kidole inakuwa haijatofautiana sana, yani ladha yake inakaribiana. Asanteni sana na kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kupika mkate wa nyama. Kwa hiyo kwanza kabisa kwenye bakuli weka unga wa ngano vikombe viwili, pia weka chumvi na mafuta kama kijiko kimoja na nusu hivi cha mezani. Alafu utaanza kuweka maji kidogo kidogo huku ukiendelea kukanda. Na maji unaweza ukatumia kama kikombe kasrobo hivi ama kikombe nusu. Utaendelea kuweka kidogo kidogo mpaka uone unga wako umeshikana vizuri na uko laini. Hakikisha unga wako unakuwa laini laini hata kuliko ule wa chapati. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako kama hivyo mpaka ukandike vizuri. Alafu utapaka bakuli lako mafuta na uweke unga, uufunike, uache uzidi kulainika. Utauacha kwa takriban nusu saa hivi ama saa moja ili uzidi kulainika. Na baada ya hapo utafunua unga wako na uanze kutengeneza vidonge vidogo vidogo. Utatengeneza vidonge size kama hii ambayo kwamba mutaona hapo. Kwa hiyo utatengeza vidonge vyako alafu utaviweka sehemu ambayo kwamba umeipaka unga. Alafu utavifunika vidonge vyako na uviache kwa takriban dakika 10 hivi au hata zaidi. Kwenye matayarisho ya nyama ya kusaga, utaweka nyama yako ya kusaga kwenye sufuria, uweke chumvi na kitunguu saumu. Uiache ichemke mpaka iive na ikauke maji kabisa. Kama mnavyoona hapo niko na nyama kilo 1. Hii ni nyama kilo 1, lakini sitoitumia yote. Nitaipika tu hivyo, yani nitaipika yote, alafu nusu nitapikia mkate wa nyama na nusu nitapikia sambusa. Kwa hiyo ile ile design ya kupikia nyama ya sambusa ndio unaweza ukapikia pia mkate huu. Kwa hiyo utafinika nyama yako uiache mpaka ikauke kabisa. Kama mnavyoona hapo nyama imekauka kabisa. Kwa hiyo sasa utaweka spices. Utaweka mdalasini, pilipili manga, bizari nyembamba na pia utaweka ndimu. Unaweza ukaweka ndimu ya unga au hata ndimu ya kawaida. Alafu ukoroge vizuri, uziache kwa takriban sekunde 30 hivi. Na baada ya hapo utaiwacha nyama ipoe kabisa. Alafu ndio uje uweke carrot, dania, pilipili boga na kitunguu maji. Na hivi vipimo vyote vya haya mahitaji mutavipata kwenye description box. Kwa hiyo utaweka hivyo vitu vyote na uchanganye vizuri. Alafu sehemu yako ya kusukumia vile vidonge utaipaka mafuta vizuri ili unaposukuma isishike chini. Kwa hiyo hakikisha unaipaka mafuta ya kutosha. Alafu utachukua donge moja na uanze kulisukuma kama hivyo. Ama pia unaweza ukalitandaza tandaza kwa mkono hivi. Yani mpaka litandazike sana. Uhakikishe limekuwa lembamba lembamba kabisa yani. Kama mnavyoona hivi ndivyo linavyokuwa. Na baada ya hapo utapiga yai kwenye kibakuli, pia uweke na nyama kama vijiko 4 hivi na uchanganye vizuri, alafu uende ukaweke kule kwenye ule unga. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivyo, alafu utaweka kwenye huo unga wako uliosukuma na ukunje vizuri. Alafu utakunja kama hivyo, utakunja tu polepole. Utachukua upande mmoja ulete hivi na huu upande mwingine pia ulete hivi, na upande wa huku pia hivyo hivyo, yani kama mnavyoona tu kwenye video. Alafu utakipaka chuma chako mafuta vizuri na uwashe, na kikishapata moto utaweka mkate wako. Utaweka mkate wako kama hivyo, na mkate ukishaiva upande mmoja utaugeuza upande wa pili nao pia uive, lakini hakikisha unaweka moto mdogo mdogo ili uive vizuri mkate wako mpaka ndani yani. Na kama mnavyoona hapo mkate uko tayari. Kwa hiyo utautoa kwenye chuma na uweke kwenye sahani na uendelee na madonge mengine au na mikate mingine mpaka yote iishe. Kwa hiyo utaweka mkate wako kwenye sahani, na unaweza ukakata kachumba, ukakata salad, ukaandaa na mkate huu. Kwa hiyo hapo nitakata ili uone mkate uko vipi ndani. Na kama mlivyoona mapishi haya sio magumu sana, yani unaweza ukajaribu tu na ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mkate ndio kama hivyo mnavyouona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kunifollow Instagram @farwat's kitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika mikate ya mofa kwa kutumia oven. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka unga wa sima vikombe 2 kwenye bakuli. Utaweka unga wa sima vikombe 2, pia utaweka sukari kidogo kama takriban vijiko 3 hivi vya mezani, vijiko 2 mpaka 3. Pia utaweka iliki kidogo, chumvi kama kijiko kimoja hivi cha mezani, pia utaweka kitunguu maji. Kisha utakuja uweke maji makali, yani maji ya moto sana, yale ambayo yamechemka. Pale yakichemka tu, yakichemka vizuri, unakuja kuyatia hapo kwa hapo, yani yawe moto sana kwa ufupi. Kwa hiyo utaweka maji na uchanganye vizuri. Kwa hiyo hakikisha pia unga wako haui mwepesi sana. Kwa hiyo utaendelea kutia maji mpaka upate unga ambao kwamba uko kama hivi mnavyouona, yani sio mwepesi sana lakini pia sio mgumu sana. Kwa hiyo utauacha huu unga upoe, na baada ya kupoa utakuja uweke hamira, na pia utaweka unga wa ngano vikombe 2, lakini utaweka kidogo kidogo ukichanganya kwanza. Kama mnavyoona, kwa unga wa sima vikombe 2 utaweka unga wa ngano vikombe 2. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivyo mpaka unga wa ngano wote uishi. Na kufanya mikate hii pia unaweza ukatumia sima iliyobakia. Kama una sima ambayo kwamba imebakia, unaweza ukatumia hiyo sima badala ya kuweka ule unga wa sima ambao kwamba tumeweka. Kwa hiyo utatumia mkono ili unga wako uchanganyike vizuri zaidi. Utaendelea kuuchanganya mpaka uhakikishe unachanganyika vizuri na unga wote wa ngano umeisha. Kama mnavyoona unga uko tayari, ndo kama hivyo. Kwa hiyo utaufunika unga wako na uwache uumuke kwa takriban saa 1 hivi. Na unga ukiendelea kuumuka, utatayarisha tray yako ya oven, utaipaka mafuta vizuri kama hivyo ili mikate isishike. Kwa hiyo utapaka tray yako mafuta vizuri, na baada ya unga kuumuka sasa utakuja uanze kutengeneza mikate yako. Utaufunua kama hivyo, kama mnavyoona unga umefura na uko sawa. Kwa hiyo sasa utaanza kutengeneza mikate, na kama mnavyoona hapo niko na maji. Ili kutengeneza mikate yako kwa urahisi, utapaka mikono yako maji, alafu ndio uanze kutengeneza mikate.
Utatengeneza kiasi ambacho kwamba unataka wewe. Kama unataka mikate mikubwa, midogo, yani kiasi itategemea na wewe mwenyewe unataka iwe vipi. Na baada ya hapo utaenda kuoka mikate yako kwenye oven kwa takriban 180 degrees Celsius hivi kwa kama dakika 10 ama dakika 15 mpaka dakika 20. Itakuwa unaiangalia mikate yako kama iko tayari. Na huu unga uliobaki unaweza ukautia frijini na ukatumia siku nyingine. Na baada ya hapo mikate iko tayari kama mnavyoona. Na hii mikate pia unaweza ukaipika kutumia chuma cha chapati, na mimi mikate ya chuma ndio naipendelea zaidi kuliko hii ya kupika kwenye oven. Kwa hiyo baada ya hapo mikate iko tayari, na napendelea zaidi kula mikate hii mimi kwa supu kama ya nyama hivi ama ya kuku. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kwa vitu hivyo, ama pia unaweza ukaandaa tu kwa chai ya rangi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mkate wa nazi. Utaweka nazi moja kubwa iliyokunwa kwenye bakuli, alafu pia utaweka unga wa sima nusu kilo, yani ile mobile utaweka yote. Alafu pia utaweka sukari kijiko kimoja cha mezani. Pia utaweka chumvi kijiko kimoja cha chai. Pia utaweka vitunguu maji viwili vidogo au kimoja kikubwa vilivyokatwa vidogo vidogo kama hivyo. Pia utaweka iliki kijiko nusu cha chai. Na baada ya kuchanganya utaweka maji moto kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Kwa hiyo utaanza kuweka maji na hakikisha maji ni ya moto sana. Utayaweka motoni mpaka yachemke, na yakichemka ndo utaanza kuweka kwenye unga wako yakiwa moto sana. Kwa hiyo utaendelea kuweka maji ukiendelea kuchanganya. Kwa hiyo utachanganya unga wako mpaka uwe kama hivi, alafu utaufunika mpaka upoe kabisa kwa takriban nusu saa hivi. Kwa hiyo utaufunika na uhakikishe umepoa kabisa, ndo uendelee na matayarisho mengine. Baada ya hapo utaanza kutengeneza mikate yako. Kwa hiyo utatengeneza kama hivyo, na hakikisha mikate yako huifanyi membamba sana. Alafu utaweka kwenye tray ambayo kwamba umeipaka mafuta, ambayo kwamba umeweka karatasi hapo juu, alafu ukapaka mafuta. Alafu utaibake mikate yako mpaka ishike rangi nzuri na pia iive vizuri. Na baada ya hapo mikate iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.